Tuli Pennsylvania mboka ya Lancaster. Ekolo yo.
Ekolo elunge. Ekolo elunge.
Ehe, mwaendelea vile?
Tuli sawa, tuli muungwa ungwa oma oma tu.
Maoma maoma. Marekani muungwa maoma.
Oma ile manga sana.
Ukibochwa beni?
Uchina nikibuchibwa Sela Mbilichi. Nile mwana wa Bashimwenda bala ba Ilumbe. Iba butaine balala.
Ndiyo.
Iba wetu.
Ndiyo. Ehe, ano Marekani walola lusuku weni zaidi sana?
Ano Marekani. Wiki ine nishile ntu msoshi, shina manya tarehe china uchile, lakini niki nachule mwechi wa isatu.
Unu mwa.
Unu mwa utule na ahu ano. Mwechi wa isatu.
Okay. Wamona Marekani ile vile?
Namona Marekani ile yangine.
Ndiyo.
Yayengwa byangine. Magali male obyangine.
Ndiyo.
Matatizo mana mone o male matatizo maso na ntwi ana numba tu.
Ndiyo.
Eti ilema.
Ndiyo.
Tushitenge numba. Bao ba wabukalelwa tu. Matatizo mana mone o.
Epindi yo mwandaishwa Marekani, wabile mutamani mona isana?
Ine nabele mutamani nimanye nge Marekani. Hele mboka ile bile.
Ndiyo.
Hele mwanji bwanji bwa ni wele mboka elite mbinguni. Kumbe ta ule mbinguni. O ele yano asi nose.
Ndiyo.
Ole yano ase tibila bitole Nyarugusu.
Ndiyo.
Ni ibile Marekani neyo. Ulitete. Watu wabele mutena ta ulitete, itete bino nanji unda lenga lenga unabyala. Ila yutaki byala unabyala.
Ndiyo. Okay, epindi yolola Marekani, walokyanyibwa vile? Walomona mapokezi makyanyibwa Marekani, ichangana no, walokyanyibwa la orizisha au lasa orizisha?
Unu Marekani na ulukyanyibwa na bachungu. Bukyanya ine byangine. Bu uyumbe anumba. Mwiku numba, numba ya hotele.
Ndiyo.
Busaki ine ya usuku chibele.
Ndiyo.
Nuingichibwa mwingi numba.
Ndiyo.
Mango mana ulingichibwa mwiku numba. Nulomona byakuma na byaoma.
Ndiyo.
Ali ni mwene numba nose. Ta ulimona sura ya mto. Ta ulimona mto. Ali ni mwene yinga yose nile yawi ubakana sana. Osalembe.
Na ipindi yolo kyanyibwa ibone omona okyupweke, lunu suku omuyungwa vile zaidi sana? Lunu suku ele tofauti na ale ambele, alabile bokene, azeli ali ele wadi vini?
Nile muyungwa lumbaka na echile Mungu ali wangine. Na ulo oba nile mwichu yinga bibi na ulo omona umu wetu achubuka.
Ndiyo.
Na umu mwiwa wa balala iyobe.
Ndiyo.
Mwiwa wa balala achubuka na wetu mwe. Bachiloto cha ule yanu wachobile. Na tena nile yanu.
Ndiyo.
Ule yanu bi mwene niwe nile yanu ni mwene. Shile na mtu hata umu. Tuli na mtu hata umu nibo ni ana nunu mbi ni mwene nose. Nole mo etabile. Nole mo ulya enibo ni mo uba bino busuku bwa ibwa ile nose. Inga yose na nusu eno nili mo uba busuku bwa ibwa ile shili mo sola maki shimo ulya ingi.
Ndiyo,
na iye no ali nile nayo.
Sasa lunu suku omulama ule?
Lunu suku ni mulama mwa wetu mwe. Wetu mwe.
Endelea tu.
Wetu mwe wabuchibwa Nsamini. Yole muchunga ine. Yo ni ekina kinumba.
Ndiyo.
Yuwalela ine. Yo nile nake lunu lusuku. Nili muungwa alembe kidogo ijapo ni umwe kuli mu ubakana. Ila bila bini bale mwi ana maumbusho mwana mto. Shile na nduku, shile na enge. Na echile nichola kambuka. Na naungwa afasali.
Acho buchwa bano chubwana, umulama nake?
Uni mulama nake, chubuchibwa Nsamini, na wakim achilusi.
Nsamini. Nsamini ale ntole vile?
Ale mwana wabashalangwa ba Ngobi.
Obe byomomona Mzamini, ale ntole vile zaidi sana?
Nilimomona ali sawa. Na wakimachi wose ali sawa. Shili momona osa bali mulela ine alya. Ni eche byangine bili bamulela ine.
Na twaungwa Mzamini chino suku washile nabi amwibocha le prophète. Na le prophète ele enwa Ya Faransa vile. Lakini ona shichwingila zaidi sana chosanga le prophète tuchonda Meswahili ali nabii. Sasa ubatenda vile umwishi na nabii ao?
Ili muishi na nabii.
Ale wamamona mwali mule bunabii?
Mule bunabii.
Kivipi?
Ali mutenda bito bishije o ombele.
Ndiyo. Ito beni atende natoke ombe.
Nabii ikyo oba olya mtu limotenda bito bishiche o ombele. Inabii. Batu basocho manya manya lwikambo ewa manyinyi ale. Inabii. Atabile ebyo batu baelewe nibo unu mtu mwali mule bunabii. Inabii ukyo bibi.
Na wabo tenda ito beni zaidi sa ito ya utabiri ni otoke ombe atenda.
Ate nje ni Marekani elimu andosona. Batu bali mu yochangililwa ba ayo yakwa. Ba ayo yakwa anatangalwa.
Ndiyo.
Na bene bene iwamona banafunzi bapikwa. Bayakwa bati ome na yenda na balimu babele. Bayakwa lumu lusuku batu banatangalwa. Bibyo amanyinyi ni Marekani ya sisona. Tili yangine tibile byebele.
Sasa tushe twamalizia malizia. Babondo bo mwishi nabo mwenu mbuka, umamona bali babondo bali vile? Bano Lancaster Mwenu mbuka Lancaster, bo musangana nabo ngo makanisa, o masherehe, ma classe, umamona bali batu bali vile zaidi sana?
ano. Bani muishi nebo mwenu mbuka.
Umwishi nabo vile?
Nilimomona bali na emo. Emo yabo babondo. Nashisangana na nebo safari chisatu. Lwa mbele nolusangana na nebo niyololebo. Nimanye sula chini momone onamona babondo bibale obene bene.
Ndiyo.
Namona chimo sula chini chinaelewa ono oto yanja Nyarugusu. Namona chicho sula. Lokendo lwa abele naya nabo nasangana nebo ibatisa batu. Bambocha tuyobatisa bana banachi. Twayuchube aba bana.
Na tushe twamaliza. Eto beni yosha on, ali beni yosha furewa nayo ono Marekani mbato yo mo mienda, iwata, ali labda maonde au wanga, obete eto beni zaidi sana yomo mone iteni eno ekeni sana unile na enasha onda kabisa no Marekani.
Ine enile momona no Marekani. Ite namona eto ekeni.
Ndiyo.
Ta ole wanga nibo machana asole wa mlume na asole wanga inosi ucho sola wanga.
Ndiyo.
Unasanga machana ale musola. Unasanga mlume na hale musola. Aha.
Tena tu.
Mbibyo namona ititangalo. Ya abele. Machana. Machana awete mwenda.
Ndiyo.
Ele patalu inosi.
Ndiyo.
Nlumiana awate patalu, machana awate patalu. Bile muba bitu, bile mukana ine. Mbaka ashili etu kabisa tukyo mona mona batu ba ote mapatalo.
Ndiyo.
Bale balumiana.
Ndiyo.
Lakini unasanga ono ta uli nlumiana, ta unali machana. Byosi bili bimo. Bile mutangaje. Watangalwe bechu ashili akwetu iko ba macha nlumiana iu ata patalo. Lakini ono ta uli mubana machana nlumiana. Ili muba bibyo mpaka iye natangalwa ne saidi. Eyo.
Tona linganyo bungi wata patalo.
Na shishi watake.
Mbakala. Mbakala tosho atake.
Na shishi watake patalo lumbaka shi kingina wata patalo. Ibe na ula mwisho bene bene wa isi.
Okay, si ola nyo kyunto konga kyunto ola ni mutu tonge na kibibele ahonga be awawe. Konga wetu.
Mule Mule ntunu.
aulane. Mbula aulane. Sene nao. Sene nao. Sene nao. Okay. Okay. Mshibe te mwasangana kidogo. Okay. Ekoloyo.
Ya, ekoloyo. Sobe.
Yangene mwaendelea vile?
Bechu twaendelea vyangine.
Mule makala.
Tuli bumo kabisa.
Le prophète Daudi Amani.
Ya, ukimwona mwingine ni photocopy.
Totango anjano na ano vino.
Ya.
Twazoea tenda nobe zaidi sana Meswahili.
Ndiyo.
Okay.
Okay.
Habari za saizi?
Salama.
Familia inasemaje?
Yaani familia yangu yote ni mzima.
Wapi ulipo kwa sasa?
Kwa sasa niko Lancaster.
Naona US.
USA.
Naona Naona 2022.
Zinda Amerika. Inafaa.
Hiyo ndo kawaida yangu.
Lakini pia vipi unaonaje kati Ndio.
Leo nimevalia kipro.
Kipro Max.
Yeah.
Lakini kwa mtazamo wako twende kidogo tu, nyafue tu kidogo tu.
Yeah.
Unavyoona vita vya Urusi na Russia, unaona nani atakuwa mshindi?
Vita vya Urusi
Na Russia, ndio.
Mwenye atakuwa mshindi hapo hakutakuwa mshindi, mbali vita vitaisha tu.
ni Na unavyoona
kwa sababu ikiwa kama kutakuwa mshindi yani itaonekana kwamba Russia yote itakuwa ni nchi Na kama Urusi itakuwa mshindi, Russia itakuwa mshindi, yani inaonekana kwamba Rusi yote itaenda wapi?
ya Urusi.
Russia.
Russia.
Kwa hiyo vita vitaisha tu.
Okay. Kwa hiyo wewe unavyoona ya kwamba unavyojua historia ya nchi kati ya Urusi na Russia, unaona nani mbabe wa vita?
Russia na Urusi, mbabe anakuaga ni Rusi.
Urusi ndo mbabe wa vita.
Ndo mbabe wa vita.
Okay, hapa tulikuwa na mama yetu ambaye
lakini tukiangalia katika Biblia, Biblia inatuambia ya kwamba ajipandishaye ushushwa.
Ndio.
Ajipandishaye ushushwa.
Acha tuvuke hiyo engo, tuje moja kwa moja katika mada hususi haswa tunapokuwa na mama yetu mbele ya kamera. Alijitambulisha kwamba anaishi kwako. Huyu mama ulimfahamu vipi?
Huyu mama
ndio, pandisha mic.
Huyu mama ni mama mchungaji.
Ndio.
Huyu mama ni mama mchungaji wa kanisa letu la Pefa.
Ndio.
Lakini mama mwenyewe ni mama wa maombi wa Free Methodist Church.
Church. Ametuambia kwamba wewe ni nabii. Lakini nabii anawezaje kuwa na upro?
Yeah, na ndo nabii huo.
Ndo nabii.
Ndo nabii.
Kivipi?
Nabii ni yule mtu mwenye anaeleweka, yani unaelewa kitu ambacho kinakuja mbele kabla. Nilimwambia mama, tupo Marekani.
Ndio.
Lakini hakutapita wiki ngapi, maafa hayajaanguka hapo Marekani. Na hayo maafa yameanguka.
Okay, lakini pia unavyoishi na huyo mama, unamuonaje? Ni mama wa namna gani katika kuishi naye?
Katika kuishi naye, muda wote yule mama anakaa chumbani.
Ndio.
Yuko kwenye kifungo.
Ndio.
Anaomba tu. Na ni vizuri, nilimpenda sana mama kwa sababu amekutana na le prophet ambao mwingine anapenda maombi, anapenda kuimba sana.
Ndio.
Na nikubarikiwa.
Okay.
Namfurahia sana mama.
Kuna mtu alisema ya kwamba tukienda moja kwa moja, nilisikia ya kwamba suni tu mnahitaji kufungua jumba la maombi hapa Lancaster.
Ndio.
Hii taarifa ipo sahihi au tu ni tetesi za watu wanakosa maneno ya kuzungumza ndio maana wamefikia masuala kama hayo?
Okay.
Ndio.
Tena huwa mimi nakwambia.
Ndio.
Wafaransa wanasema ya kwamba l'homme propose Dieu dispose.
Yes.
Na siweze nikakwambia kwamba watu wanasema ya kwamba tutafungua ni nani?
Inasikika. Na Wafaransa wao wanasema le mur et les oreilles.
Nani?
Ina maana ukuta una masikio.
Walisikia kwa nani?
Walisikia tu.
Kwa nani?
Sasa wewe ndio kuniambia hiyo habari ipo sahihi au haipo sahihi?
Basi hata tumwachie Mungu.
Ndio.
Kama Mungu amepanga hilo itakuwa.
Sasa Ndio, watazamaji wa Bienve TV wamekumisi kwa muda mrefu sana.
Sababu hatutalizuia. Ndio.
Nini ambacho unaweza ukawaambia?
Okay, mimi sina mengi ya kuambia.
Ndio.
Ila nina kitu kidogo tu ambacho nitakachowaambia ni kusema ya kwamba tumtegemee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi.
ndio, Ndio.
Na muda wote ule ni lazima watu wafanye kitu cha maungamo. Kwa sababu kama haukuungama kwa siku hizi, hichi ambacho kinakokuja, maafa ni mengi. Maafa yanakuja mengi. Inabidi watu wawe ukaribu na Yesu ili wapite katika kipimo hicho.
Mwisho
kama jinsi corona ilivyokuja, tuliambia watu waombe sana ili wajiepushe na hiyo hali.
Ndio.
Hakuna mlindaji mwingine zaidi ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyo hai.
Tumalizie wa vijana wamekuwa na ubishi sana. Wewe mzee umeshaishi miaka mingi sana. Tuambie mimba huwa ni ya mwanaume au ya mwanamke?
Anayobebesha mimba ni mwanaume.
Mimba ni ya mwanaume au ni ya mwanamke?
Mimba ni ya mimba si ya mwanaume.
Mimba
mtoto ndo wa mwanaume.
Mimba?
Mimba si mama mtoto nani yule mwanamke si ndo anakaa na mimba.
Aha. Ikitokea binti yako ana ujauzito utamuuliza swali gani?
Hiyo ujauzito ni ya nani?
Kwa hiyo sio ya kwake ni Ndio maana ikitokea kibeba ujauzito swali gani utamuuliza?
mtoto. Nitamuuliza huu ujauzito ni wa nani?
Kwa hiyo sio wa kwake yeye.
Sio wa kwake.
Sio wale binti.
Sio wale binti.
Ana mwenye nayo. Namuuliza kwa ajili ya mtoto ambaye yuko tumboni.
Ndiyo.
Sijauliza kwa ajili ya mimba, kwa sababu hata mtu yoyote yule ni lazima yuko na tumbo. Hakuna mwana anakosa tumbo.
Okay, mimi nichukue nafasi ya kushukuru zaidi kwa nafasi yako. Asante.
Tuko pamoja.
Okay.
Usijali.